Haya, na mtaalamu tuliyekuwa tunamzungumzia ni Dr. Omar Ubuguyu, mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali kutoka Wizara ya Afya. Na haya tunayagusa kwa sababu ukizungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ukizungumzia masuala ya afya ya akili, ukizungumzia ajali, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kwa kutoa uhai wa watu. Sasa ili pia tuokoe uhai wa watu, inabidi tuendelee kupeana elimu, elimu ambayo ni endelevu. Dokta, karibu sana na tunafurahi sana kuwa na wewe asubuhi hii.
Asante sana, nashukuru.
Habari za wizarani?
Salama kabisa.
Labda kwa kujenga msingi wa mazungumzo yetu, kupata tu angalau ile tafsiri ya jumla, tunavyozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza kitaalam, hasa tunamaanisha nini?
Hapa tunazungumzia magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini huwezi pia kuyasambaza kutoka kwa mnyama kuja kwa mwanadamu. Ni magonjwa ambayo taswira yake mara nyingi ni ya muda mrefu, tunasema ni chronic condition, lakini ni magonjwa ambayo yanapokaa muda mrefu pia huendeleza kutoa madhara katika viungo vingine katika mwili. Kwa hiyo kwa kifupi ni magonjwa ya aina hiyo.
Yes.
Na unadhani kwa nini yamekuwa kwa kasi, yanakuwa kwa kasi wakati maambukizi yake sio rahisi?
Hayaambukizi kabisa, kwa hiyo sio maambukizi yake sio rahisi, hayaambukizi, lakini wakati mwingine magonjwa ya kuambukiza yanaweza kapelekea kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Yeah.
Mfano tu, kuna saratani ya mlango wa kizazi. Hii ni saratani ambayo kuanza kwake mara nyingi kunatokana na maambukizi ya virusi. Hiyo inaitwa human papilloma viruses.
Yes.
Unapata yale maambukizi baadaye ya kama kichocheo, alafu unakuja unapata saratani.
Yes.
Na saratani ya ini wakati mwingine unapata maambukizi ya virusi vya homa ya ini, alafu baadaye unaweza ukapata hiyo. Wakati mwingine tunaweza tukaumwa tu magonjwa mengine ya kawaida ambayo yakaja yakaathiri kiungo ndani ya mwili, na baada ya muda mrefu ukapata magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa ya kawaida kama yapi?
Unaweza ukapata tatizo la malaria ikawa kali sana, ukaja ukapata tatizo la figo wakati una tatizo la malaria. Baadaye figo zikaathirika kiasi kwamba zikashindwa kupona na kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaishia kupata tatizo la magonjwa yasiyoambukiza, tatizo la figo, lakini ulianza kuwa na malaria.
Na ni
Yeah.
Wakati
magonjwa peke yake yanayochangia hali hii ya kupata magonjwa haya yasiyoambukiza?
sasa magonjwa yasiyoambukiza mara nyingi yana visababishi, tunavigawanya katika makundi tofauti tofauti, lakini kuna visababishi ambavyo vinatokana na mtindo wa maisha, kuna visababishi vinavyotokana na magonjwa mengine, kuna changamoto za vinasaba, yani kwamba mtu anaweza kuzaliwa na vinasaba vyenye uhatarishi wa kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Yes.
Alafu kuna vihatarishi vya kimazingira sasa ambavyo vinamchochea aidha mtu sasa apate ugonjwa au asipate. Na kubwa hapa tunazungumza mtindo wa maisha. Nafikiri tunaweza tukasahau visababishi vingine vyote, lakini kisababishi cha msingi ambacho sisi tuna nguvu nacho na tunaweza kufanyia kazi ni hiki cha mtindo wa maisha. Na katika eneo la mtindo wa maisha, kama vihatarishi viko vingi. Moja, ulaji usiofaa, naweza kufafanua baadaye. La pili, kutoshughulisha mwili. Alafu matumizi ya vilevi, hasa matumizi ya tumbaku na matumizi ya pombe. Hivi ni vitu vinne vikubwa sana ambapo huwa vinachangia. La tano, mara nyingi inakuwa ni vishawishi vinavyotokana na mabadiliko ya kimazingira. Kwa hiyo hivi vitano ni changamoto kubwa, lakini vinne,
Vishawishi vinavyotokana na mabadiliko ya mazingira unamaanisha nini, daktari?
mtu anaweza kupata matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu ya kutumia headphone muda mrefu, unasikia kelele katika kiwango cha juu, basi baadaye unapoteza uwezo wako wa kusikia.
Oh yeah.
Watu ambao wanafanya kama kwenye welding, hajavaa zile glasses, baada ya muda unaweza kupoteza uoni kwa sababu ya matumizi ya vile vifaa bila kuzuia, kukinga mwanga usiathiri mboni ya jicho. Kwa hiyo hivi vinaweza, wakati mwingine joto kali kupita kiasi linaweza likatupelekea matatizo hayo, na vumbi, kelele, vyote vinaweza vikawa ni sehemu ya vichocheo vya kimazingira.
Yes.
Kwa hiyo na haya magonjwa ya kuambukiza, ni ugonjwa gani hasa ambao wenyewe ndo ni kinara katika haya magonjwa ya kuambukiza yasiyoambukiza?
Yasiyo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Katika magonjwa yasiyoambukiza, Magonjwa makubwa manne ndio kinara. La tano afya ya akili. Lakini katika manne haya kuna tatizo la moyo, magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, ambayo jepesi kuliko yote ambayo tunaliona katika jamii yetu ni shinikizo la juu la damu,
Hiyo ndio jepesi zaidi.
ambalo pressure, kila mtu ukisikia pressure ila very common, shinikizo la juu la damu.
Ambalo ile ni common.
Lakini tuna matatizo ya kisukari, ugonjwa wa kisukari. Kwa Tanzania tatizo la shinikizo la juu la damu ni kwamba katika kila watu wanne mmoja ana tatizo hilo. Hizi ni takwimu ambazo tunazo.
Ese.
Alafu tatizo la, tunazungumzia watu wazima. Tuna
Lakini hapa naamini hayo maana tuko watatu.
Tunaye na mtu ambaye
katika tatizo la sukari, katika kila watu 10 mmoja ana tatizo la sukari.
Ndio.
Alafu tuna saratani. Kwa mwaka tunapata wagonjwa karibu 40,000 wapya wa saratani, na kati yao 26,000 wanafariki. Alafu tuna tatizo la mfumo wa upumuaji, hasa ugonjwa wa pumu na matatizo mengine ambayo yanasumbua katika eneo hilo. Alafu tuna matatizo ya afya ya akili, ila ajali nayo ni miongoni mwa hizi changamoto na ina sehemu kubwa sana.
Watoto wanaathirika kwa kiwango gani kwenye magonjwa haya yasiyoambukiza?
Sasa tumezungumza mwanzo vichocheo au vihatarishi vya magonjwa yasiyoambukiza, na tulizungumza sehemu kubwa ni mtindo wa maisha, lakini tutakuja kugundua watoto wanaweza kaathirika mara mbili. Moja, mtindo wa maisha wa wazazi wao, hasa wanawake wanapokuwa wajawazito. Kuna matumizi ya vilevi, kuna matumizi ya dawa bila kufuata masharti. Vingi vinaweza vikaathiri mtoto anayekua ndani ya tumbo. Mama, yani familia yenye ya mama mwenye uzito kupita kiasi, inavyoendelea inaweza ikaathiri pia ukuaji wa mtoto, na inaweza kazaa mtoto mkubwa kupita kiasi. Mama anayetumia pombe ana uwezo wa kuathiri mtoto kwa kiasi cha pombe ambacho anatumia. Mama anayetumia sigara pia ana hatari ya kuzaa mtoto ambaye ana matatizo katika ukuaji wake, aidha wa mfumo wa fahamu au ukuaji katika mwili. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya matatizo ya kimazingira au kitabia. Lakini watoto wengi wanaathirika au magonjwa mengi ambayo yanawakuta watoto, mengi yanakuwa ni ya kurithi kwenye vinasaba. Kwa mfano, magonjwa ambayo ni ya kawaida sana katika taifa letu, ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Katika kila mwaka tunapata watoto karibu 11,000 ambao wanazaliwa na ugonjwa huu. Na kuna ugonjwa kama wa sukari. Ipo sukari ya kuzaliwa, nasema kisukari ya aina ya kwanza. Kuna aina mbili za kisukari. Kisukari aina ya kwanza mara nyingi kwa wengi ni inatokana na tezi kongosho kushindwa kufanya kazi yake kabisa, na wakati mwingine inatokana na kuzaliwa hivyo na mapungufu hayo. Lakini aina ya pili ndio hii inatokana na mtindo wa maisha ambayo mara nyingi inawakuta watu wazima, ingawa kwa sasa pia mpaka wadogo wanapata tatizo hilo. Kwa hiyo matatizo mengi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa watoto huwaga yanatokana na kurithi au changamoto wakati wa ukuaji wa ujauzito na wakati wa kuzaliwa.
Sasa tumeona umetugusia hapa, unajua alikuwa anataja takwimu dokta hapa, nimeshtuka kidogo. Akasema kwamba kila watu wanne mmoja ana shinikizo la damu, lakini akasema pia kila watu 10 mmoja ana changamoto ya kisukari hapa nchini.
Shinikizo la damu.
Maanake yani kwa hesabu tu za haraka haraka ni kwamba asilimia kama kila watu wanne wana shinikizo la
Mmoja na shinikizo la damu.
katika kila watu wanne mmoja ana shinikizo la damu, maanake hiyo ni kama asilimia 30 hivi ya Watanzania.
25, 26.
Zaidi ya asilimia 20, yes. Alafu kama kila watu 10 mmoja ana kisukari, maanake ni kwamba asilimia 10 ya Watanzania wana changamoto. Hapo bado hujagusa magonjwa mengine yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba kuna changamoto kubwa kwa hizi takwimu ambazo zinatajwa. Lakini hizi takwimu zinaonekana pia ni kama zinazidi kuongezeka hivi siku zinavyozidi kusonga mbele. Unadhani ni nini hasa inasababisha, dokta?
Moja ya takwimu hizi kwa hapa tulipofika, tumeongeza uwezo wa kugundua haya magonjwa, na kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka 10 hatukuona ikishuka.
Tutaona tu ikiwa inaongezeka kwa sababu uwezo wetu wa kugundua magonjwa haya umeongezeka, kwa sababu tumewekeza sana katika afya. Inawezekana mwanzoni ilikuwepo, ni ukweli kabisa haikufikia kiwango hiki, lakini pia uwezo wa kugundua haukuwa wa kiwango ambacho tuko nacho sasa. Kwa sasa uzuri wake ni kwamba tuna uwezo wa kugundua. Kijamii tumeshafanya tafiti mara nyingi sana kwenda kuangalia katika jamii hali ikoje. Mwaka 80, miaka 80, maprofesa wetu Profesa Swai na Profesa Maklati walifanya utafiti kwenye jamii kutaka kuangalia tu hali ikoje. Mwaka 80 kulikuwa na 5% tu ya Watanzania wenye shinikizo la juu la damu kwenye jamii, katika kila watu 100 watano. Sasa hivi tunasema watu mmoja kati ya wanne, maanake watu 25 katika kila 100, maana yake na zaidi. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la zaidi ya mara 5, na kisukari ilikuwa mara 1 mpaka 9. Sasa kwa hiyo pamoja na uwezo wetu wa kugundua umeenda juu, lakini tunapoenda kwenye jamii unagundua pia kumbe hata wakati ule tungekuwa tuna uwezo kama huu wa sasa tusingefikia kiwango ambacho kipo sasa. Vitu vinavyochochea vingi, moja ni ulaji usiofaa. Watu wanakula sana sasa hivi, na kulifikia kipindi kuna kisinia, yani swala la kula halikuwekwa kabisa na uhatarishi katika maisha ya watu. Nilikuwa na msikiliza Profesa Janabi mara nyingi sana, namwambia Profesa, unasaidia sana angalau kuwafanya watu waweze kuelewa kwamba hata chakula si salama wakati wote. Inabidi ule kwa kiasi, inabidi ule kwa mpangilio. Watu wanakula kupita vile inavyotarajiwa, watu hawali katika mpangilio ulio sawa, lakini pia awali muunganiko sahihi wa chakula. La pili, kumekuwa na matumizi makubwa sana ya pombe na vilevi katika jamii yetu. Tunajaribu kuangalia katika takwimu za ujumla, na takwimu za ujumla zinatuambia kwamba idadi ya watu wanaokunywa pombe inapungua siku hadi siku, kwa maana ya Watanzania wote wanaokunywa pombe, lakini kiwango cha pombe kinachonyweka Tanzania kinaongezeka.
Yes.
Kwa hiyo wanapungua wanywaji, lakini wanakunywa kupita kiasi.
Wachache waliopo wanakunywa zaidi.
Wanakunywa kupita kiasi. Kwa hiyo hii inatuonyesha changamoto. Kuna tatizo pia la kuongezeka, tunasema tabia bwete. Watu kutoshughulisha miili kwa kiwango kikubwa na mara nyingi kutofanya mazoezi. Sasa mazoezi ni neno ambalo sisi tunalitumia, lakini kwa Kiingereza sahihi ni kuwa physically active.
Yeah.
Kushughulisha mwili ndio neno sahihi, lakini neno linalofahamika zaidi katika jamii tunasema mazoezi. Hapa tunazungumzia mtu kutembea, tunazungumzia anayelima, tunazungumzia anayeamua sasa kwenda kufanya mazoezi kweli kwa ajili ya kukimbia. Watanzania wachache sana sasa hivi ambao wanashughulisha mwili. Wengi zamani tulikuwa tunashughulisha mwili kwa sababu ya shughuli zetu za kikazi na usafiri.
Yeah.
Sasa kwa sasa usafiri Bolt, boda boda.
Usafiri kwa maana usafiri wa miguu, yani kutembea.
Yes. Yes.
Usafiri wako kwamba umetoka nyumbani na gari, unakuja kazini, unarudi na gari.
Lakini zamani si kabla yani kuwa na gari na nini, wengi walikuwa angalau wanatembea.
Wanatembea. Hata kama anapanda gari, anatembea kiasi.
Unatembea kama hiyo. Mpaka kituoni, yani naenda kupanda daladala.
Mpaka kituoni.
Sasa hivi Bolt mlangoni, Bolt ofisini. Gari mlangoni, gari boda boda, bajaji,
Yaani hata ambao hawamiliki gari na wenyewe pia wana Bolt inawafuata mlangoni.
Bolt ameshasema pia.
na mpaka boda boda inaweza kukubeba. Yaani wakati zamani ukipita mji kama wa Morogoro, Tanga, unaona baiskeli nyingi. Sasa hivi huoni baiskeli, unaona boda boda. Baiskeli ni chombo muhimu sana. Kwa hiyo nyingine, lakini matumizi ya tumbaku, tunashukuru Mungu, matumizi ya tumbaku sasa, ugoro sijui nini imeshuka sana. Ila bahati mbaya ambayo tuko nayo ni kwamba kumekuwa na matumizi ya tumbaku kwa watu wenye umri mdogo zaidi, na wanatumia katika sura ya shisha, wanatumia katika sura tofauti tofauti, na kwa bahati mbaya vitu kama shisha, hizi vapors ambazo wanatumia zina kiwango kikubwa sana cha kemikali ile ambayo imo ndani ya sigara, na hiyo ndio sumu yenyewe zaidi, sio ule moto unaowaka. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikawa ni vichocheo vinavyofanya kwa sasa kuwe kuna ongezeko kubwa kuliko ilivyokuwa awali.
Yeah.
Lakini hali hii ya magonjwa haya yasiyoambukiza imeathiri wapi zaidi, mjini ama vijijini, kulingana na namna ambavyo mmekuwa mkitoa elimu au mkifanya tafiti?
Kulingana na takwimu.
Kwa kiwango kikubwa takwimu zinaonyesha mijini hali ni mbaya zaidi, na ni kwa sababu ya mtindo wa maisha mjini umekuwa mgumu. Lakini kwa bahati mbaya katika ufuatiliaji wetu wa sasa hivi karibuni tunaona tofauti sio kubwa sana. Kuna tofauti, yes, mjini kuna hali ngumu zaidi, lakini sio tofauti kubwa sana ya kutisha.
Unakwenda maeneo kama Njombe, unaona tofauti yake na Dar es Salaam ni ndogo, sio kubwa kwa kiwango kile. Na hapa tunazungumzia idadi ya wakazi na hali ya wagonjwa waliopo. Unaanza kuona kwamba mjini kweli wameathirika zaidi kuliko vijijini, lakini nao pia hawako salama kwa sababu tofauti sio kubwa sana kuliko ile ambayo.
Lakini kule mjini wanasema kijijini kule angalau watu wanalima, wanatembea na nini. Hata pia mazingira ya kule nature pia zaidi, hewa wanayovuta ni fresh zaidi. Huku yes.
Yes, ndio ambayo tuna labda inachangia katika tofauti chache ambayo
Yes.
Lakini hapo tunazungumzia tofauti ya kwamba ni aina ya magonjwa ama tunazungumzia utofauti wa numbers ya watu na idadi, kwa sababu umesema kwamba
tuko nayo
Yeah.
watu wanavyozidi kujitokeza kupima ndo namna ambavyo mnagundua kwamba kuna idadi kubwa ya magonjwa haya. Sasa hapa tunataka kujua tofauti yake ya mjini na vijijini, ni kiwango cha magonjwa kilichopo au idadi ya watu ambao
Yeah.
ni kiwango, kwa sababu magonjwa ni haya haya, lakini ukitazama tuna mikoa ambayo ina idadi chache sana ya wagonjwa wenye magonjwa yasiyoambukiza ni mikoa ya Katavi, Songwe, Rukwa, Simiyu.
Oh.
Naona ni mikoa ile ya pembezoni zaidi, ila sasa pia nako kuna huduma chache zaidi.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kwa mtazamo huo, lakini vyote kwa vyote bado mikoa hii ya pembezoni imekuwa ina idadi ndogo zaidi ya wagonjwa ukilinganisha na mijini.
Elimu ambazo mmekuwa mkitoa zinatosheleza? Kwa sababu kama bado kwamba watu wanajitokeza kupima, lakini bado watu wanaendelea kutumia vitu ambavyo vimekuwa vikiathiri zaidi afya zao, elimu inatosheleza?
Hapa kusema elimu inatosheleza haitokaa itosheleze milele, kwa sababu tumezungumza mtindo wa maisha, na mtindo wa maisha tunazungumzia tabia, tunazungumzia hulka za watu. Kwa hiyo hakuna wakati itatosha, tunatakiwa kuendelea kusema na kusema na kusema, kukumbushana kila wakati. Kama vile kwenye dini tumefundishwa dhambi ni zile zile, amri za Mungu ziko 10 toka dunia iumbwe.
Na hata ukienda ukote ni hizo
Haziongezeki.
Ni hizo hizo 10 tunahangaika nazo, amri 10, na lazima tuambiane kila siku, asubuhi, mchana na jioni.
zote ni hizo hizo. Yes, yes.
Kwa hiyo hata hili swala la magonjwa yasiyoambukiza pia tunafanya the same, kwa sababu hakuna namna watu wasikumbushwe. Kwa hiyo tutaendelea kukumbushana.
Kabisa.
Inasaidia tunapotoa elimu, kwa sababu kuna wengine wanaingia katika hizi changamoto kwa kutofahamu kwamba chipsi kwa mfano, mtu umekaa umehangaika, umekuwa mwanafunzi, chipsi ulikuwa unaiota unakula mara moja, leo umepata fedha, sasa unaambiwa angalia, si matumizi sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi urudie mara kwa mara kuwaambia watu, kuwakumbusha. Wengine hawana uelewa, inabidi tukae kuwaelezea.
Lakini wizara inafanya nini kuhusiana na hili mikakati ambayo mmekuwa mkijiwekea?
Kabisa kabisa.
Wizara ya Afya tumekuwa na mikakati mingi sana kuhusiana na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, na hapa sizungumzii wizara tu ya afya peke yake, naizungumzia serikali kwa ujumla wake. Ukitazama mwaka 2016 tumeenda tumepambana. Kwanza mwaka 2009 kama serikali tukatengeneza mkakati wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Mkakati ule ulikuwa umeweka mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Lakini miaka ya 2000 bado magonjwa yasiyoambukiza hayakuwa yanasumbua sana vichwa vya watu. Masuala ya ukimwi, malaria yalikuwa yanasumbua zaidi. Kwa hiyo pamoja na kuwa na mikakati, lakini ule utekelezaji yake haukuonekana vizuri zaidi. Tunapata picha nzuri sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati yuko makamu wa rais, tulianza na mkakati wa kwanza ule wa afya yangu mtaji wangu, ambapo ikatoka tamko la kila Jumamosi ya pili ile Jumamosi tufanye mazoezi, sio usafi, ya mazoezi.
Mfanye usafi. Mazoezi.
Na ile Jumamosi kwa ajili ya mazoezi, lengo lake kubwa lilikuwa ni hili, katika kuwakumbusha watu tufanye mazoezi kwa ajili ya afya. Na tunaposema kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, lengo lake tulikuwa tunakabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini magonjwa ya kuambukiza pia, kwa sababu mazoezi yanaongeza immunity, kinga mwili. Na wakati huo huo mazoezi yanakukinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na kuimarisha afya ya akili. Mazoezi ni moja kati ya dawa nzuri sana ya matatizo ya afya ya akili.
Ambayo afya ya akili wenyewe wanasema pia ni moja kati ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Ndio.
Yes. Sawa sawa, lakini ukijaribu kuangalia inakuwa ngumu sana haya mambo watu kuyaishi. Ndio maana hata wakati mwingine umesema, umemgusia hapo Profesa Janabi. Unajua kuna watu mambo anayozungumza profesa wengine hawataki kuyasikia kwa sababu wanaona kama Ana disturb, yani anamtoa mtu kwenye zone yake, yani anamtoa mtu kwenye maisha ambayo amezoea kuyaishi. Of which
Na huenda saa zingine ni kwa ajili ya kipato ambacho mtu alichonacho.
yes, mtu ana kipato chake kizuri, anataka ale vizuri, nyama nini nini, lakini akisikia tena anaambiwa, anasema anakwambia bwana, ukimsikiliza, wengine wanakuambia kabisa bwana, ukimsikiliza profesa hata maji huwezi kunywa. Yaani anajaribu kutengeneza mazingira aendelee kula, aendelee kula vizuri kama yeye mwenyewe anavyodhani kwamba anakula vizuri. Lakini ukijaribu pia kuangalia unakuta hata watu ambao ni wasomi wazuri, ni maprofesa, ni watu ambao tunajua kwamba wanaelewa kabisa madhara ya hivi vitu, na wenyewe unakuta wana hizo changamoto. Sasa najaribu kujiuliza shida iko wapi hasa? Kwa sababu tukisema ni uelewa, wapo watu ambao wana upeo mkubwa tu lakini bado wanakuwa na changamoto hii ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Shida hasa ni nini hasa kwenye kukubali ukweli na kuuishi? Kwa sababu wataalamu mnazungumza, lakini kwenye uhalisia watu kuyaishi yale mnayozungumza inakuwa ni ngumu.
Labda hapa mawili. Moja, nafikiri kama utamuelewa Profesa Janabi hajakataza kula, lakini anazungumzia ulaji unaofaa. Ulaji wa kula vyakula vingi vya wanga.
Yes.
Unapoongeza vyakula vingi vya wanga, maanake unaongeza zaidi wingi wa sukari ndani ya mwili wako, na sukari inabadilishwa kuwa chochote kingine ndani ya mwili. Itabadilishwa kuwa mafuta yaliyoganda, itabadilishwa kuwa sukari inayoongezeka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo anachozungumzia yeye ni matumizi mabaya ya chakula. Ukiwa na fedha ukala mpangilio unaotakiwa wa vyakula, vinagawanywa katika makundi mengi, lakini ngoja mimi nitumie tu kwa majina. Ukigawanya sahani kwa mfano, ukiwa nayo, ukigawanya robo ya chakula chako ni protini, ukiweka robo ya chakula chako ni wanga, na robo ya nusu ya chakula chako ikawa ni matunda na mboga mboga, haina shida kabisa. Ukiambiwa punguza mafuta, unaweza kupata nyama ya mchemsho nzuri tu, wala isiwe na shida.
Yeah.
Lakini kuna mafuta, unapoongezea mafuta kuna uhatarishi. Mafuta tunayahitaji, lakini hatuyahitaji kwa wingi sana, tunahitaji kwa kiwango kidogo. Tunahitaji chumvi kwa ajili ya kuweka ladha ya chakula, lakini tunahitaji chumvi kidogo sana, na watu wengi wanapenda kila anapokula anaongeza chumvi. Kwa hiyo ukiambiwa kula vizuri, maana yake usiache, lakini kula katika kiwango ambacho kiko stahiki.
Kinahitajika.
Usile ukiwa umechelewa sana, unakula saa 8 usiku, unakula ugali nusu kilo saa 8 usiku afu
Mtu anaamka asubuhi bado anacheua chakula kile ambacho amekula usiku.
unaenda kulala. Wakati unafanya shughuli za nguvu unahitaji nishati nyingi, kwa hiyo unaweza kula zaidi kuliko mtu ambaye mimi na wewe ambao tunakaa ofisini muda mrefu hatuhitaji kula nusu kilo ya ugali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hautumii energy kiwango hicho.
Kwa sababu mwili wako hautumii energy kiwango hicho.
Kwa hiyo
Sasa watu wanakula tumbo ijae.
unaweza ukajaza tumbo, lakini ndio maana nazungumza tumia mboga mboga na matunda, na unapotumia mboga mboga kwa wingi unajaza tumbo.
Sasa unajua dokta, dokta, kuna wale ambao sasa tayari washazoea kula chakula kingi. Unajua hasa ukiangalia kwa mfano kwenye baadhi ya tamaduni, baadhi ya sehemu, yani kwa mfano ile labda tuseme mwanaume, yani sifa ya mwanaume bwana lazima ule kama ni ugali ule ugali mkubwa. Unaona? Kwa hiyo unakuta yeye maisha yake yajizoesha hivyo, kwa hata utumbo wake umeshazoea namna hiyo.
Unakuwa hivi.
Kwa hiyo ukimwambia tena aanze kula hiyo portion ndogo inakuwa ni ngumu.
Kujibana bana,
Sasa mtu kama huyo atafanyaje? Maanake akila hicho kidogo anaona bado kama anasikia njaa.
na hata akiongezea matunda bado anaona matunda hayakai.
Mimi nakumbuka ni tabia, ndio maana tumesema mtindo wa maisha ni tabia.
Yeah.
Vyote hivi unasema amezoea mwanaume, unaona sio mwili unahitaji, lakini mtindo wa maisha.
Yes.
Mtindo wa maisha unamwambia kwamba mwanaume kula sana, mwanaume, unagundua kwamba hivi vitu sio biological, sio vitu vya asili, ni vitu vinavyotokana na mazingira, ni vitu vinavyotokana na tamaduni, ni vichocheo vya kutoka nje ambavyo pia unaweza ukabadilisha mtindo na tabia ulizokuwa nazo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo sehemu kubwa sana ni sehemu ya tabia kuliko mahitaji ya kimwili. Wapo watu ambao mtu yuko mgodini kweli anachimba na kila mara moja arudi tena huku juu, anaweza kala atakapojishindilia, lakini mara nyingi unakuta kabisa kwamba uwezo wake wa kuchoma ile nishati unakuwa uko juu. Kuna tofauti ya nani, lakini hata yeye hatuwezi kumwambia mtu akala mlo aina moja tu, kula ugali kilo 3, sidhani kama ina faida kwake, kwa sababu yes, mwili utakosa.
Yeah. Kwa sababu mwili wake kuna vitu utakosa hatimaye.
Mwili unatakiwa unajilinda wenyewe, na unajilinda sehemu kubwa sana vitu ambavyo vinatusaidia katika kujilinda, miongoni mwao ni vitu ambavyo tunavyokula. Kwa hiyo unahitaji mpangilio kamili, kwa sababu vile vyakula vyote vina faida tofauti tofauti. Chochote kinachozidi ndani ya mwili utapata taarifa tu kwamba kimezidi, kitakuwa kitambi, kiriba tumbo. Ukishazidisha tu mwili utakuelekeza kwamba hiki sitokitumia, nitakuhifadhia.
Na kile kinachohifadhiwa ndicho kinachokuja kuathiri afya yetu baadaye.
Tumeona umegusia mikoa ambayo imekuwa iko chini kidogo kwa maambukizi kwa magonjwa haya ambayo hayaambukizi. Mikoa ambayo nadhani kwamba wao wako kwenye hatari zaidi ni mikoa gani?
Mimi naomba niondoe katika hii taswira yako kwa sababu itakuja kuleta picha mbaya kwamba mkoa huu unatishia, mkoa huu hautishii.
Yeah.
Hakuna mkoa ambao ni salama. Tabia zetu ndio zinaweza kutufanya tukawa salama au tusiwe salama. Ila mikoa yenye idadi kubwa ya wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza utakuwepo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha. Ukiangalia vizuri mikoa hii pia ina huduma nyingi za afya. Kwa hiyo inawezekana watu walisogea kwenda kufuata huduma za afya.
Kupi?
Kwa hiyo na kwa bahati mbaya katika nchi yetu hata tunapoandika takwimu zetu hatuandiki kabila wala asili ya mtu alipotokea. Kwa hiyo ukija Dar es Salaam unahudumiwa, sisi tunasema Dar es Salaam kuna wagonjwa wengi.
Yes.
Inawezekana ulipanga safari yako ukatoka Songwe vizuri kuja kupata huduma Dar es Salaam,
Ukaja kupima Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
tukakukuta hapa wakati unaitafuta huduma. Kwa hiyo mikoa hii ambayo ina miji mikubwa zaidi ina wagonjwa wengi zaidi, lakini hatujui kama asili kubwa ni hapa kuwepo au watu walio tumekutana na watu wanafuata huduma.
Sawa, tumalizie na kugusia swala la afya ya akili kwa sababu nalo ni pia ni miongoni mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kimsingi tumeona madhara yake kwenye jamii. Tumeshuhudia matukio mengi yanayohusishwa na changamoto ya afya ya akili, mambo ambayo tulikuwa hatutarajii binadamu ambayo katika hali yake ya kawaida ya kiakili kuyafanya, ndio ambayo tunayashuhudia kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Daktari, shida iko wapi?
Tumekuwa na tatizo pia la changamoto ya hii afya ya akili, na kama serikali kuna mikakati mingi sana ya kukabiliana nayo. Mikakati ya kwanza ilikuwa kwanza kujua ukubwa wa tatizo, na kama taifa tunajaribu kuangalia, tulifanya tafiti hivi karibuni, nafikiri utatoka rasmi. Naomba nisiyazungumze matokeo rasmi ya utafiti jinsi ulivyo, lakini tumeiona changamoto na tunafikiri ugonjwa kama wa depression au sonona uko juu.
Yeah.
Kuna takwimu kabisa za watu kujiua Tanzania, watu vifo 4 vinatokea katika kila vifo 100,000 vinatokana na watu kujiua wenyewe. Wanaojiua watu wengi sana ni watu wenye umri kati ya miaka 17 mpaka 25, na karibu 10%, yani mmoja katika kila 10 aliwahi kufanya jaribio au kuwaza kutaka kujiua.
Unataka kujiua.
Na ukiichukua hii unaweza ukailinganisha zaidi na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo yapo matatizo ya vurugu au violence, ukatili, inabidi tulitazame kwa
Kabla hujaendelea na hilo la vurugu, umesema hapo kwamba kwenye hiyo la kujitoa uhai, wengi ni vijana wadogo inaonekana,
ndio.
Kuanzia miaka 17.
mpaka 25. Na ukijaribu kuangalia kwa wale ambao watu wanajaribu kugawanya vizazi generation, wanatengeneza generation kwamba kuna generation sijui nini, na kuna hii wanaita generation Z au generation Z ambayo ni ya watoto waliozaliwa kuanzia miaka 2000 hapo kuendelea. Sasa ni kwamba ni kiwango chao cha ustahimilivu kwenye maisha, kwenye changamoto za maisha, au tuseme masuala ya malezi na makuzi yanawafanya wawe fragile, yani wawe
Kwa hapo kwenye msongo.
wako teketeke kiasi kwamba akipata changamoto tu yoyote anawaza kwenda kujitoa uhai wake. Ni sahihi kufikiria hivyo?
Hapana, sio sahihi, kwa sababu huo umri, nasema kundi hili sio hili tu la juzi, ni mtiririko wa kila wakati.
Yes. Yeah. Watu wanaofikisha umri kama huo.
Wakati wa umri huu ndio wakati wa miemko. Kwa mfano kama sasa hivi utawaonea watoto wa miaka 2000, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kikundi chao ndio kinafika katika umri huu wa miaka 25.
Yes, yes.
Na umri huu ni umri hatarishi dunia nzima, katika kila miaka, katika kila zama. Huu ndio umri wa watu ambao wanafanya matukio mengi sana makubwa. Ni umri ambao mtu yuko kwenye transition, mtu anatoka kwenye utoto anaenda kwenye utu uzima, mtu anaanza kupata freedom kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Mtu ambaye ukiwa ukirudi saa 2 usiku unaulizwa, sasa una miaka 19, umeshahama nyumbani, labda uko chuo kikuu, hakuna anayekuuliza, ni wewe ndio baba mwenyewe.
Yeah. Hakuna anayekufuatilia.
Una miaka 25, umeanza kazi, hakuna anayekuuliza.
Yes.
Sasa ni kipindi mtambuka ambapo mara nyingi sana katika vipindi mtambuka duniani kote, katika nchi nyingi ambazo zimeendelea, Ambazo walikuwa waishi kijamaa kama sisi, wana program maalum kwa ajili ya kusaidia watu wote ambao wako katika umri mtambuka. Na umri mtambuka wapo wanaoanza shule, yani mtoto ambaye anaamka asubuhi sasa anaanza darasa la kwanza, anaingia katika umri mtambuka. Anapoingia sekondari, lakini hawa wana umri ambao wanaenda vyuo vikuu. Wana bahati mbaya watoto waliozaliwa mwaka 2000 kwa sababu ni rahisi kuwarifaa. Mwaka wao umekaa vizuri kurifaa, lakini katika kila wewe ulipokuwa na miaka 25, mimi, babangu, nani, yani kila mtu aliyepita umri huo miaka 18, 25, umri mgumu sana katika kila mtu.
Sasa ulikuwa unazungumzia cost of violence, I mean ukatili ule ambao unafanywa na umekuwa ukiongezeka. Matukio haya tunasikia sana kwenye jamii mpaka watu wanasema kuna nini kinaendelea kwenye jamii zetu. Labda kwa wewe, kwa sababu unafuatilia mambo haya, utuambie shida nini, lakini tunataka tujue tunatokaje hapa tulipo.
Kwanza ukatili katika jamii una nadharia nyingi, tunasema theory nyingi sana zinazohusiana na hii.
Yeah.
Afya ya akili ni miongoni mwa theory, lakini sio peke yake. Kuna nadharia nyingine nyingi, kuna nadharia za kijamii. Kwa mfano katika jamii ambazo kama za kwetu, jamii ambazo mtu akikosea anachapwa, ni jamii ambayo inafundisha violence, kwamba ukikosa hakuna namna nyingine yoyote ya kukufanya uweze kuelewa isipokuwa ni kukupiga.
Kama umekosea.
Kwa hiyo katika modeling, katika kujifunza kwa waliokutangulia, ndio njia pekee ya unapokuwa na power una exercise kwa kupunish wengine na unawapunish physically. Unapokuwa mume ndio mwenye kila kitu, mke akikukosea unamwadhibu. Ukiwa baba, mtoto akikukosea, yani wewe unapiga tu. Kwa hiyo ni jamii ambayo
Ulivyosema mke kuadhibiwa umecheka.
Mimi nimecheka tu, nimefurahi. Sisi tumeona matukio haya, tumeyashuhudia, yako wazi kabisa.
Yeah. Ndio.
mara nyingi anayeadhibiwa au anayefanyiwa ukatili anakuwa ni mnyonge.
Yeah.
Na kwa hiyo kama wanawake ambao wamewezeshwa kiuchumi wanapata changamoto chache sana za kuadhibiwa.
Chache sana za kuadhibiwa.
Utakuta tu wanaume wanakimbia, wanasema mwanamke huyu sio msikivu na muacha.
Ndugu yangu hapa alikuwa anacheka, yani anajaribu kufikiria, yani kumbe kuna
Kuna changamoto good.
ndio.
Yes. Lakini kingine ni kutazama hizi filamu zenye scene au mambo ya violence, kwa sababu kama script hivi.
Mambo ya violence, yeah.
Mimi nakumbuka sisi wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tuna violence zetu, na alikuwa anatufundisha ukatili wetu sisi ni Bruce Lee. So tutakupiga kama Bruce Lee. Unaangalia unapiga watu katika mitindo ile.
Sasa kuna haya matukio pia, kwa mfano ya kujitoa, kuua mwenzako kwa sababu ya wivu wa mapenzi, vitu kama hivyo. Muda wetu umebaki muda mfupi sana. Labda tuambie ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye jamii kwa ufupi, ili haya matukio tuweze kuyamaliza.
Moja, kwanza watu wauzungumze ukatili. Ukatili mwingi unatokea katika familia, lakini watu hawauzungumzi.
Yes.
Usipouzungumza ukatili, jamii inashindwa kuhimili. 50% ya wanawake ambao wamefanyiwa ukatili katika mahusiano yao hawakuwahi kuripoti na hawataki kuripoti. Wanaona kama kawaida. Ukatili sio jambo la kawaida katika jamii. Kwa hiyo moja, tuuzungumze. Mbili, tuukemee, kwa sababu utakapotokea inabidi watu waukemee. Watu wasifikiri kwamba mwanaume ana haki ya kupiga wanawake au mwenye nguvu ana haki ya kumwonea ambaye yuko mnyonge.
Yes.
Kwa hiyo tuizungumze. Tatu, tutengeneze mikakati na program maalum za malezi, kwa sababu wapo watu wanajifunza ukatili kwa sababu ya walezi kushindwa kuwa na mbinu za kuweza kuhimili makosa na mabadiliko kwa watoto au vijana, kwa sababu watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi wao. Lakini nne, kuwa na program maalum mashuleni ambazo zipo zimeshaanza sasa, na tuna wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii wako barabarani muda wote sasa hivi wanatengeneza mikakati, na ningeomba kama kuna kipindi maalum tungeweza kuwawekea wakatupa session nzuri sana ya mikakati bora ya kuweza ku.
Ndio. Na tunazungumza nao sana mara nyingi. Kwa tunakushukuru sana Dokta, asante sana. Tumezungumza mengi na bila shaka yamekuwa na manufaa hasa kwa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Asante sana.
Asante sana,
Tunakutakia kila la heri pia katika kuendelea kuyashughulikia.
nashukuru sana.
Naam, ni Dr. Omar Ubuguyu anatoka Wizara ya Afya akisimamia katika eneo la magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili pamoja na ajali.